Stendi mule ndani wanalala watu, lakini hata wizi na wenyewe wanalala mule mule. Hatuwezi kujua huyo analala ni mwizi au sio mwizi. Wameweka magodoro wanawalaza watu pale. Kwa hiyo naomba OCD na hilo katika miongoni mwa shughuli zako, na hilo ulifuatilie. Lakini usiku pia wanawapekua baadhi ya askari na migambo, wanawapekua wale wenzetu wanaotoka vijijini, hasa Wasukuma. Wakimkuta na dawa wanasema ni mganga wa kienyeji. Sasa unaweza ukawa na dawa tumbo linakuuma, ukinywa ile dawa tumbo linafanyaje? Linapoa. Wewe sio mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wanahalasiwa sana, na pia kipindi wanatolewa hela. Namshukuru OCD, nilishamwambia hilo jambo, amelifuatilia sana, na hizi siku mbili tatu sijasikia, lakini tunaomba uongeze juhudi ya hilo jambo. Ni baadhi ya migambo ambao wanatoka manispaa hapa na baadhi ya askari ambao sio waaminifu. Ilifika kipindi mtu anapigwa mpaka 800,000 milioni kwamba yeye mganga. Kwa hiyo hilo jambo na lenyewe tuishughulikie, lakini hasa ni lile swala la kuwalaza watu stendi kwenye magodoro tena nje.
Ni aibu jiji amini manispaa ya Tabora kuwa ya mwisho kila wakati kwenye ukusanyaji wa mapato ya serikali. Na mimi naona kuna nafasi ambayo tunaweza tukafikia 100%. Kwa hiyo naombeni sana mniunge mkono. Na kuna sehemu nimeanzaanza na kuna vurugu mnazisikia sikia mjini. Naomba mniunge mkono. Na mimi sikuja kubadilisha utaratibu. Ni kawaida. Kwa mfano, kuna shida ambayo mnaisikia sasa hivi pale stendi maduka 30, lakini pia itahamia kwenye stendi ya zamani. Utaratibu wa stendi, ukipakia abiria ukitoka unalipa 2000, ndio tulivyoidhinisha kwenye baraza letu. Ukifanya tulipu sita unatakiwa ulipa 12,000. Ndio utaratibu wa nchi nzima. Sasa sisi hapa kwetu mtu alikuwa na uwezo wa kufanya tulipu sita kwa shilingi 2000. Kitu hicho hakiwezekani jamani. Kwa hiyo naomba tusaidiane na wale wamiliki wa mabasi tuwaambie. Yaani unapopakia ukienda umejaza unalipa 2000. Kwa hiyo wewe unapofanya tulipu nyingi ndivyo unapolipa hela nyingi. Lakini haiwezekani ukafanya tulipu sita, tulipu tano kwa shilingi ngapi? 2000. Kwa hiyo mtalisikia waheshimiwa wangu, naomba mniunge mkono katika kuboresha mapato ya manispaa. Lingine ambalo mtalisikia ambalo pia ninawaomba ni usafi wa mji, naomba tushirikiane. Nimefika pale stendi kwenye choo chetu, tumefanya juhudi, tumezibua, tumenyonya uchafu wote na tumefanya marekebisho ya ile miundombinu. Leo choo kinaanza kutumika sawa, katika mazingira yaliyo mazuri. Na nimefika tukazibua ule mtaro wote ule wenye maji na tukatoa karatasi zote na ule uchafu uliokuwa mle ndani. Cha kusikitisha, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mwenyekiti wetu wa kikao, kuna wananchi wameunganisha mfumo wa maji machafu na mtaro wetu, ndio maana yale maji ni meusi. Nilikuwa nikiwauliza watu wangu wananiambia kuna chemchemu, nikamwambia no, hebu naomba tutembee. Ukitembea ukija huku juu kwenye hizi gesti zimejipanga hapa, wale wote wameunganisha mfumo wa maji machafu yao wanamwaga kwenye nini? Kwenye mtaro, ndugu zangu. Kwa ndio maana ule mtaro leo hamna mvua, lakini unashangaa ule mtaro una maji yanatoka wapi? Na ukienda, mimi natembea sana usiku wa saa 6 wa saa 7 nakagua. Ukienda hiyo mida ya saa 5 saa 6 unakuta watu wanatiririsha. Unakuta maji yamejaa kabisa kwenye ule mtaro. Sasa niombe kwamba tuungane, waheshimiwa madiwani na wananchi wote, na nimeshatuma timu yangu ya wanasheria iko site leo. Imeenda site kuangalia ili tuje. Kuna mambo mawili, sheria yetu ya mazingira ya manispaa na sheria ya mazingira ya taifa inaelekeza aidha huyu mtu akubali kurekebisha kwa gharama zake au asipolizia tumpeleke mahakamani. Kwa hiyo nimewatuma wanasheria, watu wa mazingira wako site, wanakagua zile nyumba zote zilizounganisha ule mfumo wa maji machafu unaotoka kwenye gesti zao, wanaweka kwenye ule mtaro wetu. Ni aibu jamani, mvua hakuna, lakini ule mtaro umejaa maji na ni meusi, ni maji yanayotoka chooni. Sasa tukija hapa, waheshimiwa wangu na wananchi wangu, mkurugenzi Mazingira ni nini? Ni machafu, lakini hiyo ndio hali halisi. Kwa naombeni tusaidiane. Diwani wa kata ya Chemchemu ambaye ni naibu meya, waambie wanale wananchi, mimi nitawasamehe kama watakubali kufanya usafi wa ule mtaro, yale maji yatoke kwa gharama zao. Kama hawatafanya, nitashirikiana na OCD wangu kuwapeleka mahakamani kwa sheria ya jinai. Kwa hiyo nimewaambia watu wangu waende wakubali kufanya usafi, ule mtaro usiwe na maji. Ni sawa, kuna mitaro miwili pale, huku upande wa juu na upande wa chini. Upande wa chini hamna maji, sawa, lakini upande wa juu ambako kuna hizi gesti ndio zinachukua ya maji zinapeleka kule. Kwa hiyo hata hao wanaofanya kazi kwenye haya maduka wanakutana na yale maji meusi. Mteja anakuja pale ananunua, lakini ni maji meusi, ni ya chooni. Kwa hiyo waheshimiwa, anasema niliseme hili ili mwisho mkilisikia msije mkasema labda mkurugenzi amekuja na utaratibu mwingine, lakini wamefanya kosa la jinai, wameunganisha kabisa. Unaona chemba, hata leo mkitoka hapo mkimaliza kikao, wale mtakaobahatika kupita pale stendi, utaona chemba kabisa zimetoka kwenye nyumba zimeenda kwenye mtaro. Kwa hili pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sawa na sehemu nyingine ya mitaa yetu. Ukienda mtaa wa Kanyenye, kuna wananchi pia wanaunganisha maji kutoka kwenye nyumba zao wanatiririsha kwenye mitaro. Sasa nimemwelekeza jana, nilikuwa kwenye kata ya Kanyenye, nimemwelekeza mtendaji wa kata, ingawaje hakuwepo, lakini niliwakuta watendaji wa mitaa wafanye hao wananchi wote tuwabaini, wakubali kurekebisha. Wasipokubali kurekebisha, sheria ya jinai ni lazima tuwe na utaratibu. Sio kwamba wananchi wote wakauzie nguo katikati ya soko, hapana, kwa sababu mji umetanuka. Ni lazima watu wa Isevya na Mpera wapate sehemu ya kuuzia bidhaa zao. Ni lazima watu wa Mapambano wapate sehemu ya kuuzia bidhaa zao. Watu wa Kidongo Chekundu wapate sehemu ya kuuzia bidhaa zao. Kwa hiyo ndo tunatanua mji vile. Tukienda Maroro, ni lazima pale watu wa Maroro wasipate muda mrefu wa kutoka kule kuja sokoni. Kwa hiyo tutatengeneza utaratibu, na ndio maana waheshimiwa niwapongeze, tukachagua yale masoko ya Tambukareli, tukachagua masoko ya Isevya pamoja na masoko mengine na Mapambano. Maana yake ni nini? Ni katika kutanua, kutoa huduma kwa wananchi kwamba bidhaa zile zipatikane kule kwenye kata, ili mtu asilazimike kutafuta viazi au nyanya kuja wapi? Kuja mjini. Wale wanaoweza, watu wa Kanyenye, Chemchemu, wale ndio wanaweza wakatumia lile soko kuu, labda na siku zile za soko ndo watu wakaja. Lakini kuna kumezagaa sana nguo, yani inaumiza, ukiona zile nguo inaumiza, zimetindikwa na kamba alafu zinaning'inia hivi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Mstahiki Meya kwamba tutawafanyia utaratibu waondoke waende kwenye maeneo muhimu. Lakini lingine ni wale watu walio na vizimba. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hao watu hawalipi chochote, wametandika kwenye barabara ya TARURA, lakini wanafanya kazi ndani ya manispaa yetu. Kwa hiyo tulishapitisha sheria hapa kwamba mwenye kizimba ni shilingi 10,000 kwa mwezi, na wale watu tunaenda kuwatoza kwa shilingi 10,000 kwa mwezi. No matter amejenga kile kizimba kwa gharama zake, sawa, lakini ni lazima aweze kutoa ushuru kwa manispaa. Maana mwisho wa siku yule mtu anaproduce uchafu, yani anazalisha uchafu. Ule uchafu mimi mkurugenzi na gharamia, yule mtu alipi chochote. Kwa ni lazima na yeye kwa jinsi alivyojipanga kwenye barabara zile, ni lazima aweze kutoa hela. Lakini tutawaelekeza kwamba watu waache hifadhi ya barabara. Yaani kuna watu wameziba mitaro ya TARURA, mitaro ya TANROADS, wameweka pale bidhaa. Tunataka warudi kidogo nje ili watu waweze kufanyaje? Kupita. Tunatambua eneo la kufanya biashara ni dogo ndani ya manispaa. Kwa hiyo tutakuwa na huo utaratibu. Waheshimiwa, tukifika kwako wananchi wako, basi naomba uniunge mkono kwamba ndio utaratibu, ili mwisho wa siku tuwe na mji wetu mzuri ambao utapendeza. Niliwaambia nia yangu mimi na nia ya mkuu wangu wa wilaya ya Newala na nia ya mkuu wa mkoa ni kufanya Tabora kuwa jiji. Sisi ndio nia yetu. Yaani tunatamani katika uongozi wetu Tabora iwe jiji, kwa sababu kama nilivyosema ni mji ambao umeasisi ukombozi wa nchi hii, lakini huko kanda ya magharibi, ndani ya kanda ya magharibi hatuna jiji lolote. Lakini perception nyingine ya mkuu wa mkoa, Tabora ndio elimu ilipoanzia Tanganyika.
Na Tanzania imeanzia hapa. Perception nyingine tulionayo ni kuifanya Tabora kuwa na chuo kikuu. Sawa, Mwanza leo kuna chuo kikuu. Ukienda Arusha kuna chuo kikuu. Ukienda Mbeya kuna chuo kikuu. Morogoro kuna chuo kikuu. Dodoma, Dar es Salaam. Lakini elimu imeanzia wapi? Elimu imeanzia Tabora. Kwa nini Tabora tusiwe na chuo kikuu?
Naomba niwahakikishieni ofisi yangu na kamati yangu yote ya ulinzi na usalama, tutawapeni ushirikiano wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani na wakuu wa idara wote. Hakuna mtu yoyote atanyanyasika. Mimi siamini katika kumnyanyasa mtu. Mimi naamini kwa kila mmoja wetu atimize wajibu wake ili tuweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nawahakikishieni ushirikiano wa hali ya juu. Ukitaka msaada wa kamati ya ulinzi na usalama tutakupa usiku na mchana. Na mheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, ukiwa na lolote ambalo utahitaji ofisi yangu ya mkuu wa wilaya na ofisi zingine ambazo ziko chini yangu, kiwemo na kamati yangu ya ulinzi na usalama, tutawapeni ushirikiano. Na Dr. Nyanja, naomba nikuhakikishie pamoja na meya kaka yangu Ramadhani, tutakupa ushirikiano 100%. Sisi tunaanza vizuri na tunaomba tuanze vizuri ili 2025 maneno kwako yasiwe mengi. Sisi tunakutengenezea njia pia wewe. Kwa hiyo naombeni niwahakikishieni usalama na ulinzi, tutaendelea kusimamia katika wilaya yetu ya Tabora. Lakini nichukue nafasi hii, waheshimiwa madiwani, Tabora haiko salama sana, hasa hasa wizi pamoja na vibaka, sasa wakati wa usiku. Tumejitahidi sana, na mimi katika mikutano yangu ambayo nimeanza katika kila kata zote 29, nimeshatembelea sasa kata 11, nyiwe ni mashahidi. Katika ajenda yangu kubwa ni ulinzi na usalama, tusaidiane. Sina polisi wa kupeleka kila mahali, sina polisi wa kupeleka kila mitaa, sina polisi wa kupeleka kila kijiji, lakini nyie mnaweza kufanya kazi ya kuhakikisha mitaa yenu na kata zenu ziko salama kwa kushirikisha wananchi wetu. Kwa hiyo kila mheshimiwa diwani katika mikutano yangu ile niliyoifanya na ile ambayo bado sijaendelea kufanya, katika jambo muhimu na kubwa kuliko yote, tuhakikishe kata zetu ziko salama. Lakini kikubwa na cha kusikitisha sana, wahalifu wengi Tabora ni vijana wa chini ya miaka 15 ambao ni watoto wetu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, ningewaomba pia tuendelee kutoa hii elimu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa vyama rafiki, kiwemo chama changu, Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwahamasisha na kuwaomba wazazi wetu tuendelee kuwalea watoto katika maadili mazuri. Alafu sasa mtoto asipoonekana unakuja kumuomba kwa DC. Na kina mama zaidi ya 10 wanasema DC, tunaomba mtoto wangu mimi simuoni. Ah, mtoto wako umuoni, sasa mimi nifanyeje? Umuone mtoto wako, walitaka kumchoma moto. Sasa ningependa zaidi sasa, kabla hujaja kwangu, hakikisha mtoto wako kama na tabia ya wizi, basi uanze kumkanya. Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake. Wengi wanasema DC, mtoto wangu hatumuone. Sasa unakuja kwangu saa haya, mimi nikikuuliza mtoto wako alikuwaje? Ah, mtoto wangu alikuwa mwizi. Sasa kama alikuwa mwizi, mimi DC ndio nawaweka watoto au OCD anawaweka watu? Kwa hiyo watu wengi tukiamua tukienda kule polisi hawapo, wengine wameamua tukuondoka huko kwa sababu ya utovu wa nidhamu, wanatafutwa na wanavijiji. Asilimia nyingi ya watoto ambao hawaonekani pia wanatafutwa na wameamua kukimbia. Wengine wako Nzega, wengine wako Mwanza, wengine wako Shinyanga. Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana kulea watoto wetu katika maadili mazuri, ili basi Tabora iendelee kuwa salama. Na hata mmeona katika miezi miwili tumekuja, tunajitahidi sana kufanya doria za usiku. Hilo ni muhimu. Na waheshimiwa madiwani, mimi nawapendeni sana, mmenipokea vizuri, na hili naamini mtaendelea kutekeleza. Jambo lingine ambalo naomba nisisitize, serikali ya awamu ya 6 imejipambanua sana katika kusimamia mapato, hasa hasa ukusanyaji wa mapato yetu. Katika manispaa yetu ni miongoni mwa manispaa ambazo hazifanyi vizuri sana katika ukusanyaji kwa mwaka uliopita 2021. Mwaka huu hatukubali, lazima na sisi tuwe miongoni mwa top 5 katika wakusanyaji bora. Tunaweza. Kwa taarifa tulizonazo, mwezi wa 7 tumefikisha asilimia zaidi ya mwezi wa 7 mwezi uliopita tumekusanya Asilimia 76 ya malengo yetu. Tumekusanya zaidi ya milioni 336. Ni mwendo mzuri na mwezi huu. Kwa hiyo tukifanya hivi kwa miezi 12 tutakuwa tumeshafikisha lengo la asilimia 100. Kwa hiyo tutakuwa miongoni mwa manispaa au halmashauri bora ambazo zinakusanya. Tumeanza vizuri na tunaweza, waheshimiwa madiwani. Mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama tumehakikisha sehemu zote zile ambazo kuna ubadhirifu au upotevu wa tozo mbalimbali, hasa wa mkusanyaji wetu katika manispaa, tutaendelea kuisimamia. Na sasa tutaanza, mkurugenzi nimempa mwezi mmoja na yeye amesema baada ya mwezi mmoja mimi kamati yangu ya ulinzi na usalama tutapeleka watu wetu katika sehemu zote zinazoenda kukusanya. Kazi yetu nyie halmashauri mtakusanya, watu wetu wataanza kuwaangalieni nyie. Mimi nina vyombo, kwa hiyo vyombo vyangu vyote vitaanza kutumika baada ya mwezi mmoja. Mkurugenzi ameniambia baada ya mwezi mmoja, amenihakikishia baada ya mwezi mmoja anaendelea kufanya kazi. Baada ya mwezi mmoja ananiletea taarifa ya ukusanyaji. Tumefanya vizuri pale stendi. Baada ya tumetoka milioni 9 sasa tumekusanya mpaka milioni 12. Kwa nini? Kwa wiki milioni 9 mpaka milioni 12. Na mimi nasema hapana, tunaweza kufika mpaka milioni 15 mpaka milioni 20. Kwa hiyo mkurugenzi, ikifika mwezi wako mmoja tutakubaliana na kamati yangu ya ulinzi na usalama, watu wako wataendelea kukusanya, lakini kila anapoendelea kukusanya mtu wako na watu wangu wa kamati ya ulinzi na usalama watakuwepo hapo, wala hawatawabugudhi watu wako, wao watakuwa wanaangalia tu, hawapepesi macho. Huyu mbona hajakata risiti akate, huyu mbona hajafanya hivi afanye. Kutakuwa na polisi anayeonekana na kutakuwa na wengine ambao hamtawajua. Lengo letu tunataka tuhakikishe tunakusanya mapato mengi zaidi. Na tukikusanya mapato mengi zaidi, tutaendelea kujenga vitu vyetu vingi zaidi. Tutaendelea kutoa huduma kwa wananchi, tutaimarisha afya, tutaimarisha madarasa. Tuna majengo mengi. Kila nikipita katika mikutano yangu niliyoanza, wananchi wamejenga maboma, wanahitaji msaada wa serikali tumalizie. Bila kukusanya hatuwezi kufanya hayo. Kwa hiyo hili ni muhimu sana, na niwahakikishie tu waheshimiwa madiwani, kwenye ukusanyaji sina mswalie na mtu yeyote. Lakini pia na tukishakusanya na nyie wataalamu wetu, basi tuzitumie zile fedha vizuri, thamani ya fedha ionekane kabisa katika miradi yetu. Hilo ni muhimu sana sana. Lakini lingine ambalo nilikuwa nataka nisisitize, kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Jamani, mimi siamini kwenye kufukuzana. Nyie hapa mliamini sana kwenye kufukuzana. Mimi siamini, kila mmoja naamini kila mmoja atende haki na asimamie wajibu wake. Lakini kama mnaamini katika kufukuzana, basi mimi naanza kuwafukuza. Lakini siamini katika kufukuzana. Sisi wote wakuu wa idara, watumishi ni watu wazima. Kila mmoja wetu asimamie wajibu wake. Na kwa hakika kipindi kifupi wakuu wa idara mmenipokea vizuri sana na nawapongezeni sana. Kuna baadhi ya wakuu wa idara wachache ambao bado hawajaanza kuelewa tunachokitaka. Mtaendelea tu kuelewa kaka zangu na mama zangu taratibu. Lakini lingine la mwisho kabisa nisisitize jamani, halmashauri kwa ile miradi ambayo inatekelezwa katika ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, basi tuwapelekee fedha zao mapema. Lakini pia zile nyaraka za kupeleka fedha ziwe zinajulikana. Changamoto kubwa ulionayo mkurugenzi hapa katika halmashauri yako hii, tatizo la nyaraka ni tatizo kubwa sana. Unatekeleza miradi lakini miradi haina BOQ, miradi haina miutasari, miradi haina risiti. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahangaika kweli. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu wa fedha 2021 2022, kila mradi tunaotaka tuutekeleze katika manispaa yetu tuhakikishe tuna dokumenti moja mpaka ya mwisho. Kama tumekusanya milioni, huu mradi ni milioni 10, kwa hiyo tuwe na BOQ, tuwe na miutasari ya tunapoidhinisha fedha ili kila mmoja aweze kuwajibika. Lakini unaenda unawaomba wakuu wako wa idara. Katika Mwenge imetupa fundisho kubwa sana. Mimi na mstahiki meya tunamuuliza mkuu wa idara ya ugavi, sijui anaitwa nani, anaenda na nani? Sulo. Anaambia kabisa hamna document, baadaye inakuja mpaka mkurugenzi aliondoka anasema mkuu, tuchukulie hatua. Lakini ile document haipo.
Kipindi cha wakimbiza mwenge wanaitaka, alafu usiku unatuletea. Sasa sisi hiyo idara, sisi hiyo tunaitaka ya nini? Kwa hiyo tabia kama akina Suro hapa tuwataki Tabora. Lazima niwaambie, Suro ujirekebishe kaka yangu. Uliweza kuishi kimazoea sana, mkurugenzi, mwangalie sana Suro. Mimi sitaki kumuonea mtu. Na wenye tabia kama ya Suro muache mara moja, sio tabia nzuri. Mheshimu mamlaka. Mkurugenzi wako anakuomba document, humpi document, alafu usiku baada ya watu wa Mwenge kuomba ile document unampelekea mkurugenzi wako. Sasa ni nini hiyo? That is insubordination, si ndio? Kwa hiyo na wewe Dr. Nyanja usiingie kwenye huo mtego. Ukiingia kwenye huo mtego, kaka yangu, hatutaelewana. Kwa sababu sisi tunatekeleza wajibu na tunawahudumia wananchi. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika halmashauri atimize wajibu wake. Sawa jamani? Na mimi nawahakikishieni, kwa wale wasiotekeleza wajibu tutaendelea kusemana kwenye vikao kama hivi. Lakini kwa wale wanaotekeleza wajibu wenu wala sitawagusa. Kikubwa lazima tuhakikishe malengo ya Chama cha Mapinduzi 2025 ilani tunaitekeleza 100%.